Kwa timu yangu ya ndotoni, kuna wakati hapo wa nyuma wamekuwa wakinifuatilia, lakini time kushikika, lakini nilikuwa na imani kwamba ipo siku moja nitakuja nisajiliwe, kwa sababu nilikuwa niko na ndoto na ndoto haikufa. So niliendelea kufanya mazoezi, nikaonyesha uwezo wangu na nimefurahi sana officials kunifuatilia na kuniangalia kipaji changu, so nimefurahi sana.
Labda ulikuwa na any hope ya kwamba utasign ASAD?
Kusema kweli kila mchezaji huwaga ana ndoto, lakini nimefurahi sana kwa sababu naweza sema its a dream come true, japokuwa tuko na malengo.
Naam. Naam.
So mi nina imani SS ASSAD itanisaidia kutimiza malengo yangu.
Na labda kama klabu watarajie nini kutoka kwako?
Kusema ule ukweli, kwa sababu kila klabu ikichukua mchezaji huwa na matumaini kwamba ataperform. So mimi nina imani nitajitolea, nitafanya kila kitu so kuisaidia ASSAD, na nina imani wako positive na mimi.
Labda huwa unatazama NSL labda na KPL?
Kusema kweli NSL games kadhaa hapa home ASSAD kuna wakati nilikuja nikaangalia, lakini kipindi cha hapo nyuma, lakini sijaipata nafasi, lakini saizi nashukuru. No, si, ni ndoto kwa sababu kucheza SS ASSAD pia si rahisi. Watu wengi wanataka kuja kuichezea, lakini ukipata fursa inabidi tu prove. So nina imani nitaprove.
Labda katika KPL timu gani yako ambayo unaitamani sana kuichezea siku moja?
Nimetamani sana Bandari kwa sababu ni timu ya nyumbani na wako na malengo sawa na mimi, kwa sababu kuna siku pia tulicheza nao friendly na malengo yao kusema kweli ni kama wao yangu. So mimi nikipata fursa kwenda Bandari nitaitumikia vile vile.
Asante sana. Labda KPL, EPL timu yako ni gani?
EPL EPL kusema kweli mimi ni fan wa Arsenal, lakini okay, ningepata chance ya kwenda ningewasaidia kwa sababu nina imani uwezo ninao na kwa juhudi zangu nilizonazo nina imani naweza isaidia, lakini any team EPL mimi nitafurahi.
Da!
Yeah.
Sawa sawa. Labda ushauri wako wa mwisho kwa vijana ambao hawajapata nafasi ya kujiunga na kucheza professional football kama wewe?
Mimi naweza waambia vijana wasife moyo, waendelee kufanya mazoezi kwa sababu hata mimi kuna siku nilikuwa disappointed mpaka ikafikia point nikasema mpira basi, lakini kuna wenye walinishika mikono wakaniambia usife moyo, work hard. So nilijituma, walinisaidia. Napenda kuwashukuru sana makoches wangu wenye walinitoa kutoka chini wakanionyesha kwamba naweza. So nina imani, so vijana wasife moyo, wazidi kujikakamua na nina imani watafika mahali penye wanataka.
Bila shaka. Labda hapa SS ASSAD ama katika Kenya Premier League, your idol player ni nani? Yule ambaye unaona ya kwamba unamwangalia huyu.
My KPL kusema tu ule ukweli nitasema mchezaji wa nyumbani kwa sababu ni ashaikuwa opponent wangu, wajiita Lampard jina la utani, lakini aitwa Beja Nyamawe, ni mtu mwenye ashakuwa opponent wangu, so naweza sema yeye ndio idol wangu kwa sababu ni wa huko mtaani.
Na,
Lakini KPL kusema ule kweli mimi si fan wa KPL, lakini kwa kuwa yeye yuko huko na imani tutakuwa pamoja.
na EPL?
EPL, acha nitaje wa Arsenal, Gabriel Jesus.
Asante.
Gabriel Jesus.
Sawa. All the best. Yeah? Nita.